Hawa ni baadhi ya wanawake nyuma yangu, ukitazama ni kwamba wote ambao wamekuja hapa kuomba Mwenyezi Mungu aweze kusaidia viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupatikane amani ya kudumu katika mji wa Beni ambako sehemu watu wamekuwa wakiuliwa na huku wengine hata wakiwa wakitaja kwamba ni watu kutoka dini ya Kiislamu wakihusika. Lakini mama huyu kutoka dini hiyo alisema.
Sifikiri mavazi siwadanganye, ile yenye kuwadanganya ni mavazi bana. Watu wanakuya wanavalisha mabaya, wanavala manguo ya Kiislamu ili Uislamu uzidi kuchafuka. Tunasema kama ile si vizuri, waache na wakome, waache, waache, waache. Uuaji haiko mzuri. Mungu anaua, anaumba, na Mungu ye peke njo wa kuua. Haiko mwanadamu njo utaua mwingine mwenzako mwanadamu ubebe sifa ya Mungu.
Kwani Beni iko katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini na Beni iko ni Wakongo wenye kuwa Beni ni Wakongomani kama Wakongomani wengine, nao wanahitaji kukuwa na amani.
Watu wanapenda kuchafua dini ya Kiislamu na ili haiko Uislamu njo yenye kuua, ile ni politiki.
Tunaona ya kwamba mauaji katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini imebadilika na inakuwa kwa kuchinja watu.
Sisi wamama tunakuja kulilia Mungu kwa sababu ya kumulomba amani. Mateso inapita, mateso nakuwa ya mingi sana, mauaji tunaona haishe, na kimbilio la kweli ni Mungu tu yeye peke. Njo kimbilio letu, njo maana tuko hapa kustade afya.
Ndio tumesema tumefaa utetezi ngambo wa wakuu viongozi wa nchi, lakini vile vile ingilifaa kuonesha na Mungu mwenye kuwa juu ya viongozi wa nchi kama naye anapaswa kufanya kitu juu ya iye mji wa Beni.
Tunalia pamoja na wandugu zetu wa Beni, kwani kule kunapatikana shida, biko banaua watu hawachague wamama, hata kama mama iko mzito banamuua, batoto badoko banabaua. Njo kikao kinyi tunaikala hapa, tuko madini mbalimbali, tunaikala ili kwa kumlilia Mungu ili ile mauaji yenye iko kule ipate kukoma.
Mama wanakufa, watoto wanakufa, wamama wa mimba wanapasula tumbu zao, ile yote ni kilio tunalilia Mungu, njo maana tuko hapa.